Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vivyo unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Nandy the African Princess kumjibu bwana chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Baba Levo bwana, kauli ambayo alimpa mwanadada Nandy the African Princess ya kwamba endapo kama ataendelea kusalia kwenye trending namba 1 kwenye hii video yake mpya yeye na bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Da, basi wamuite mbwa bwana. Kwa hiyo mwanadada Nandy the African Princess amemjibu bwana mkubwa Baba Levo baada ya kumtolea matusi kama hayo, kumwambia kwamba aitwe mbwa endapo kama ataendelea kusalia kwenye trending namba 1. Na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuachia video yake siku ya jana inajulikana kwa jina la Mapozi, ambapo mpaka hivi sasa bana kumekuwa na ukinzani mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii baina ya nyimbo hizi mbili, kati ya nyimbo ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ya Mapozi video pamoja na nyimbo ya mwanadada Nandy inayojulikana kwa jina la Da ambaye amefanyia remix pamoja na ndugu yetu Alikiba bwana, kuendelea kuwa trending namba 1 mpaka muda huu, ikiwa kwamba ngoma yake mwanadada Nandy inakaribia siku ya tatu hivi sasa ikiwa na viewers zaidi ya milioni 2 point something, lakini ngoma ya Diamondplatnumz sasa hivi ikiwa inakaribia siku ya pili ikiwa na viewers milioni 1 point something, lakini trending namba 1 ni ngoma ya mwanadada Nandy the African Princess ambapo imekaa muda mrefu sana hivi sasa, ni kama siku ya pili hivi inaendea ya tatu kwamba yenyewe iko on trending, na ilitoa video ya bwana mkubwa, I mean audio ya bwana mkubwa Diamondplatnumz inajulikana kwa jina la Mapozi, kwamba ilikuwa yenyewe ni trending namba 1, lakini baada ya Zuchu kuachia hiyo ngoma, I mean Nandy the African Princess kuachia ngoma pamoja na bwana mkubwa Alikiba, imekuwa ikiretain namba 1 hapo hapo YouTube. Kwa hiyo baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuposti hii video yake mpya ya Mapozi, ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Baba Levo akaona amwambie mwanadada Nandy endapo kama ataendelea kusalia kuwa trending namba 1 basi wamuite mbwa. Lakini tunaona mpaka hivi sasa ngoma ya Diamondplatnumz inaendelea kugaragazwa huko YouTube na ngoma ya Nandy. Kwa hiyo Nandy amemjibu bwana mkubwa Baba Levo kusema ya kwamba umbwa ni yeye sasa Baba Levo, kwa sababu mpaka muda huu bado anaendelea kuwa trending namba 1 bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza sana watu kusema kwamba Nandy the African Princess amefanya jambo gani bwana kwenye ngoma yake, kwa sababu imekuwa imeendelea kuwa trending namba 1 na sio kawaida bwana. Diamondplatnumz endapo kama anaachia video bwana, zinakuwa ni rahisi sana kukaa namba 1 trending, na wote ambao watakaokuwa wameachia ngoma zao wanamhofiaga sana bwana mkubwa Diamondplatnumz endapo kama ameachia video. Lakini mwanadada Nandy ameendelea kukomaa bwana na Diamondplatnumz, tena mbaya zaidi ni amekalishwa Diamondplatnumz kwamba ngoma yake inaendelea kusalia kuwa trending namba 2 mpaka hivi sasa bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana. Ikumbuke kwamba mwanadada Nandy the African Princess mwaka 2023 kwenda mwaka 2024 ameumaliza vibaya sana, kwa sababu hakuna ngoma kali ambayo aliachia wala hakuna kitu kikubwa ambacho alifanya mwanadada huyu, lakini amekuja kudhihirisha watu ya kwamba ni aina gani ya ukubwa ambao alikuwa nao baada ya kuendelea kumgaragaza bwana mkubwa Diamondplatnumz huko YouTube, kuendelea kuwa trending namba 1 mpaka hivi sasa na kuendelea kumtukana matusi bwana mkubwa Baba Levo baada ya kumuita mbwa bwana, kwa sababu ameendelea kusimama kwenye trending yake ile ile. Kwa hiyo Diamondplatnumz bado anaendelea kusota kwa mwanadada Nandy the African Princess. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wa bwana mkubwa Baba Levo, baada ya mwanadada Nandy the African Princess kumjibu, imeonekana naye pia amemjibu mwanadada Nandy na kusema kwamba basi nafuta ule usemi wa kwamba siku moja basi tusubiri siku ya pili, kwa sababu ni lazima Diamondplatnumz atakutoa kwenye hiyo trending bana, na hata jina lako la wewe kupita mbwa litaendelea kusimama pale pale, huwezi kuendelea kusalia kwenye trending kwa sababu baba wa huu muziki akiachia video watoto wote huwa wanamsujudia baba yao mpaka pale ambapo video yake itakapokuwa imeanza ku expire, na huwa expire sasa hivi. Kwa hiyo usijione ya kwamba umewin kuendelea kukaa kwenye trending namba 1 ukazani ya kwamba tutakuachia, bado tunaendelea kulipambania hilo, utashuka tu muda sio mrefu. Ni maneno ambayo ameyazungumza Baba Levo pia kumjibu mwanadada Nandy the African Princess baada ya kurudisha matusi yake, kusema kwamba umbwa ni yeye, kwa sababu mpaka hivi sasa mwanadada Nandy the African Princess bado yupo trending namba 1. Lakini wengi wamesema kwamba huenda mwanadada Nandy African Princess anamtumia sana bwana mkubwa Mwamposa bwana Bulldozer kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa naye karibu sana, na tunaona ya kwamba endapo kama utakuwa karibu na bwana mkubwa Mwamposa ni rahisi sana kupata mafanikio. Kwa hiyo huenda ikawa mwanadada Nandy the African Princess mafanikio haya yote ambayo anayo hivi sasa ameyapata kwa bwana mkubwa Mwamposa Bulldozer bwana. Lakini hayo ni maneno tu watu wanazungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba hawakuzoea bwana mkubwa Diamondplatnumz kugaragazwa na wasanii wenzie, tena mbaya zaidi ni msanii mwenzie tena wa kike, mwanadada Nandy the African Princess. Lakini wengine wanasema kwamba huenda ikawa labda Nandy the African Princess angeimba peke yake asingeweza kumgaragaza bwana mkubwa Diamondplatnumz. Huenda uwepo wa Alikiba umepelekea kusababisha yeye aendelee kukaa hapo on trending bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo ya kwamba mwanadada Nandy the African Princess amemjibu bwana mkubwa Baba Levo kwa kumrudishia matusi yale ambayo alimtukana, na hii ni kutokana na ngoma yake inavyoendelea kumgaragaza bwana mkubwa Diamondplatnumz huko YouTube. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani ya kwamba mwanadada Nandy the African Princess ataendelea kumgaragaza Diamondplatnumz huko YouTube kwa kusimama trending namba 1 hii wiki yote bana? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa zina trend hapo Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe vizuri na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.